Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Saudi Arabia imetangaza kuvunja uhusiano wake na Israel. Hii ni kutokana na nchi hiyo kuendeleza mashambulizi yake dhidi ya Palestine na hasa ukanda wa Gaza. Lakini pia sababu ya Saudia kuondoa uhusiano wake wa kidiplomasia na Israel ni kutokana na kukosekana kwa uhuru wa taifa la Israel. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amesema ufalme huo hautalitambua taifa la Israel bila taifa la Palestina na kulani vikali uhalifu wa uvamizi unaoendelea katika eneo la Gaza. Mohammed bin Salman, mwanamfalme wa Saudia, amesema ufalme huo kwa sasa unalaani vikali uhalifu wa uvamizi wa Israel dhidi ya watu wa Palestina. Ufalme hautaacha kazi yake ya kutochoka kuelekea kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina la Yerusalem Mashariki kama mji mkuu wake, na tunathibitisha kwamba ufalme huo hautaanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israel bila hatua hizo. Mwanamfalme wa Saudia anayejulikana kama MBS alisema. Ripoti katika tangazo hili ni baada ya kuzuka kwa vita Oktoba mwaka uliopita kati ya Israel na kundi la wapiganaji la Palestina la Hamas linalotawala katika ukanda wa Gaza. Saudi Arabia iliweka mipango inayoungwa mkono na Marekani kwa ufalme huo kurejesha uhusiano na Israel. Vyanzo viwili vinavyofahamu mawazo ya Riyadh vilisema mapema mwaka huu kwamba upangaji upya wa haraka wa vipaumbele vyake vya kidiplomasia. Mwanamfalme mtawala mkuu wa Saudi Arabia alikuwa amesema wiki chache kabla ya mapigano kuanza kuwa Riyadh inakaribia makubaliano. Hata hivyo, kupitia Reuters, taarifa zinadai kwamba katika vyanzo viwili vimeeleza kwamba kutakuwa na kucheleweshwa kwa mazungumzo yanayoungwa mkono na Marekani kuhusu kuhalalisha uhusiano wa Saudi Arabia na Israel, ambayo inaonekana kama hatua muhimu kwa ufalme huo kupata kile inachokiona kama tuzo halisi ya mkataba wa ulinzi wa Marekani kwa kubadilishana. Mwanamfalme ameyasema hayo katika hotuba ya kila mwaka kwa baraza la ushauri la Shura aliyoitoa kwa niaba ya baba yake Mfalme Salman. Baraza liliapa mbele ya mwanamfalme siku ya Jumatano kabla ya kulihutubia kwamba wataunga mkono mawazo yake juu ya Israel, namna ambavyo haitakuwa na uhusiano na taifa hilo la Saudia. Hatua hiyo inachukuliwa kuwa ni kigezo muhimu cha kushikamana na serikali ya sasa ya Israeli ya mrengo wa kulia ambayo imekanusha mara kadhaa uwezekano wa kuwepo kwa taifa la Palestina, hasa baada ya shambulio la Oktoba 7, ikisema kuwa kufanya hivyo ni sawa na kuwazawadia magaidi. Baada ya kuzuka kwa vita vya Israel na kundi la Hamas huko Palestine kufuatia shambulio baya la kundi la kigaidi la Oktoba 7, Saudi Arabia kwa kiasi kikubwa iliweka mipango ya barafu. Iliweka mipango ya taratibu inayoungwa mkono na Marekani kwa ufalme huo kurejesha uhusiano na Israel. Vyanzo hivyo vilifahamisha kwamba mawazo ya Riyadh yanasema ni mapema sana kwa kipindi hiki. Lakini maafisa wa Saudia wameendelea kusema hadharani na kwa faragha tangu kuanza kwa vita kwamba mpango wa kuhalalisha Israel bado uko kwenye ajenda yake ya kidiplomasia, huku akishinikiza hadharani kusitishwa kwa vita vya Gaza. Mwanamfalme wa Saudia, mtawala mkuu, amesema wiki chache kabla ya mapigano kuanza kwamba Riyadh ilikuwa inakaribia makubaliano, lakini mazungumzo yamesitishwa katika miezi ya kwanza ya vita. Vyanzo hivyo vimeliambia shirika la habari la Reuters mapema mwaka huu kwamba kutakuwa na kucheleweshwa kwa mazungumzo yanayoungwa mkono na Marekani kuhusu kuhalalisha uhusiano wa Saudia na Israel, ambayo inaonekana kama hatua muhimu kwa ufalme huo kupata kile inachokiona kama tuzo halisi ya ulinzi wa Marekani, hasa katika mkataba huu wa kubadilishana. Mwanamfalme aliyasema hayo Jumatano katika hotuba yake ya kila mwaka, akishinikiza kwamba ni wakati sahihi wa Israel kutambua eneo la Palestina kama mipaka ile ya mwanzo kabisa iliyowekwa na Umoja wa Mataifa. Anadai kwamba wakati huu wa Palestina wameondoshwa katika makazi yao na kwamba wamekuwa watumwa wa kila siku, na hivyo Saudi Arabia haikubaliani na swala hilo, na ili uhusiano wa Israel na Saudia uanze kurejea lazima kuwepo na uhalali wa Wapalestina kuishi katika eneo lao. Israel imechukua maeneo mengi katika ukanda wa Gaza ikidai ni moja kati ya maeneo yao. Hata hivyo, utawala wa Israel Umechukua maeneo mengi ya Palestine na kwa sasa Wapalestina wengi wamehamishwa na kuwa wakimbizi. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.